Lakini ndani ya moyo wako uwe na furaha, uanze kutarajia mafanikio hivi ninavyoongea, uanze kutarajia kuinuka juu, kuwa mtu wa viwango vikubwa. Wengi waliokuwa na viwango vikubwa vya kiroho walipitia changamoto na wakukimbia zile changamoto, wakainuka, wakawa na viwango vikubwa sana vya kiroho. Mapito ya Daudi yalilenga kumuinua kuja kuwa mfalme. Dubu, simba. Kwa hata Goliati aliona Daudi ananena maneno ya kishujaa, akatambua ndani ya huyu mtumishi amepitia changamoto, ushindi ni wa kwake. Ukikimbia changamoto, ushindi hautaupata. Taji la mbinguni linapokelewa kwa njia ya mateso, kwa njia ya changamoto kubwa. Kitabu cha Matendo ya Mitume 14:22, wakafanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Paulo hapo anatia moyo wanafunzi kwa sababu wanawaza niache au nisiache, niendelee kusali au niache kusali. Wakasema nyinyi, hayo mateso ambayo mnayapata haina maana kwamba Mungu amewaacha. Wakaimarisha imani zao na kuwapa ukweli kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa mbinguni kwa njia ya dhiki nyingi. Baada hapo wakatiwa moyo, wakatiwa nguvu, wakaona kuna kuinuka, wakaona kuna kuendelea, wakaona kuna kusonga mbele. Na mimi leo nakutia moyo mwanangu, wewe ambao unapitia changamoto leo kwa sababu ya haki yako, usiogope. Mungu anaenda kuinua maisha yako. Unaenda kuwa mtu wa viwango vikubwa sana. Watu wataenda kukuheshimu, watu wataenda kukushangaa, watu watasema ndio huyo aliyekuwa anateseka. Mungu ataenda kuinua roho yako, Mungu ataenda kuinua ndoa yako, Mungu ataenda kuinua maisha yako, Mungu ataenda kuinua ubinti ulionao. Sema amina. Haleluya. Mungu hawezi kukuacha kama ulivyo. Mateso hayo yanatafsiri kuinuliwa kwako. Shida ambazo unakumbana nazo leo zinatafsiri kuinuliwa kwako. Sema amina. Leo nimekuja kukuimarisha. Kama nafsi yako ilikuwa imeinama, unasema kwa nini mimi tu? Mbona kwa nini mimi tu? Nataka uinuke tena. Sema tena amen. Uanze kuona kwamba haya mateso ni msingi wa mafanikio yako. Haya mateso ni msingi wa kuinuliwa kwako. Ili jina lako likue, lazima upitie changamoto. Sema amina. Wakati Mungu anamwinua Ibrahimu, anamwambia nitakufanya kuwa baba mataifa, alafu nitalikuza jina lako katikati ya mataifa. Kulikuza jina mpaka watu waje wakuelewe, wajue wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Ilibidi upitie mateso. Ibrahimu akapitia utasa wa kutozaa, ugumba na mke wake miaka takriban 25. Lakini kumbuka Mungu ameanza kumpa ahadi, na ahadi hazitenguliwi. Anakuambia utakuwa baba wa mataifa mengi, alafu jina lako utalikuza sana. Alafu unakutana changamoto. Huyo aliyeambiwa jina lake litakuwa, anakutana na shida. Sasa kuna wakati ukihubiriwa injili na ukaota ndoto, Mungu anakuonyesha kwamba wewe ni mhubiri mkubwa, alafu ukijiangalia mazingira ulionayo, unaona nipo kwenye shida kali sana. Ile shida haitafsiri kuua yale mafanikio, bali shida ile inatafsiri kukuinua kupitia mafanikio yako. Sema amen. Sema tena amina. Nataka roho yako ianze kuinuka. Kama ilikuwa imechacha, ianze kuchangamka sasa hivi. Yaani umekuja kanisani unaingia unasema naenda tu, lakini hizi shida hizi sijajua zitaisha lini. Tafsiri ya Mungu ni nzito sana ya kukuinua wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Ibrahimu amekuja kuinuliwa na Mungu. Watu leo dini zote, Waislamu kwa Wakristo, wanamkubali Ibrahimu, lakini chanzo cha Ibrahimu jina lake kukua na kuwa baba wa mataifa ni yale mateso. Mungu hawezi kukuinua kama hujapitia shida. Wengi wanashindwa kufikia hatima yao ya mafanikio kwa sababu wanakimbia zile changamoto, wanakimbia zile shida. Leo mwanangu, usikimbie shida ulionayo. Usimwache mke uliye naye, usimwache mume uliye naye. Haleluya! Usiache ndoa kwa sababu watoto hamna. Wewe simama na Bwana. Haleluya! Mungu anaenda kukuinua kwa viwango vikubwa. Watu wanasema wewe Ayubu umerogwa, Mungu amekupiga. Ayubu amekaa pembeni anatafakari, anasema hawa hawajui kwamba haya mateso yananipeleka kwenye mafanikio makubwa. Mpaka ndugu alimwacha, mke akamwacha. Ukisikia mpaka mke wa ndoa wa moyo kabisa Akabaki peke yake na kigae chake anakuna, lakini rohoni anasema najua Bwana atatenda mambo makubwa. Alafu anamwambia mke wake, Mungu atutendee mema tu, asitutendee na mabaya pia. Na maandiko huko anasema tumepewa si tu kumwamini Yesu, pia katika mateso. Kwa hiyo wewe haumwamini tu Mungu, bali hata mateso. Na Petro anasema hayo mateso ya mwenye haki ni mapenzi ya Mungu. Ushawahi kutafakari hilo ukafikiria kwamba vile ninavyopitia changamoto, japo anafanya mambo mazuri kwa ajili ya Bwana, ni mapenzi ya Mungu? Kwa nini Mungu ameruhusu sisi wenye haki tupitie changamoto? Ni kutuleta kwenye mafanikio. Sema tena amen. Kwa msingi wa mafanikio ya mwenye haki wa Mungu ni mateso. Sema mateso. Sema changamoto. Sema mateso. Sema shida. Zinaleta mafanikio. Piga tena makofi mazuri kwa Yesu.